Kingine nilikuwa nataka kuwaambia ni kwamba jana tulipata huo mchongo wa ukimbizi wa kuombea huko nyumbani. Kuna nchi mbili zinataka wakimbizi wa kutokea nyumbani ambayo ni Canada na Australia. Sasa kuna mtu mijinga mijinga nilijaribu kuongea kwenye posti, inaanza kusema kwamba wewe muongo, usiibie watu. Wewe umeambiwa ule mchongo ni bure. Sasa unaenda kuibiwa wapi? Mchongo ni bure, chukua fomu jaza. Unaenda kuibiwa nini? Ukikuta kuna sehemu inaomba hela, siacha. Yaani nyie ni mapumbavu pumbavu tu. Hii michongo wanatumia sana Warundi, wa Kongo, ni wengi tu wanapita pale pale Bongo airport, wanaenda na ndege rasmi kabisa inawapeleka Australia, Canada. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa mfano, waziri mkuu wa Canada anataka wakimbizi walio halali. Ingieni kwenye Google msome. Anataka wakimbizi halali. Wakimbizi halali wakoje? Wakimbizi halali ni mmoja katika wakimbizi hao wanaotakiwa waijiwe kabisa huku, wanakuwa wana matatizo rasmi. Lakini nyie mnao kuwemo ndani ya nchi wanawasema kwamba nyie sio wakimbizi rasmi. Wakimbizi rasmi ni wale wanaoijiwa kabisa huku, wanakuta kama Kongo huko kwenye mavita wanawaijia. Sasa ukijikuta na wewe ndani ya nchi yako una matatizo, kwa mfano kama kwetu, unaenda unajaza fomu, unajaza, watakupa utaratibu, watakutumia email. Kuna mmoja kapata, ndio maana tumeiingiza hiyo, kwa sababu kuna mmoja mwana group amepata, yuko kwenye process za mwisho za kuondoka. Umenielewa? Ndio maana nimeileta hiyo. Ni kama vile ile ya Mary alipopata yule nani Silver Stallion, si niliileta hapa, watu ndio mkashoboka brrr, wengi eh? Lakini bila hivyo mtafanya nini? Bila kuletewa ushahidi kamili mtafanya nini? Huu mchongo upo. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, ila wa Australia nilikuwa ninajua, huu wa Canada nilikuwa sijui. Nimeletewa na mimi nikasoma. Ni kweli yale yale nayofundisha ukimbizi yameandikwa mle. Nyewe mnadanganywa na vijana wa Marekani eti kwamba ukifika Marekani oa, usidanganywe na ule mzee kwamba ukimbizi. Hebu nenda kaoe, nani kakudanganya? Asilimia 95 ya warowezi hao wote walikuwaga wakimbizi, historia yao. Hakuna ambao walikujaga wakachukuliwa tu wakaenda kuoa. Wote ni wakimbizi. Someni humo kwenye ma YouTube, angalieni wapi mameli kila siku yanazama. Watu wanakimbia kwao njaa, wanaenda kwenye nchi kuomba ukimbizi. Wa Mexico wamejaa Marekani, wote wanaenda kuomba ukimbizi. Ukiwakuta wale wakimbizi haramu ni wale hawataki kujipiga, wale wanaitwa wakimbizi haramu ndio waliowarudisha Trump na Watanzania wengine matumbo joto mpaka leo. Wewe subiri tena msako ukianza, mtakuja kunambia.